Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Karibu Day 2 News, mimi naitwa Kelvin Raphael Zungu. Wasaa wetu wa kuchambua na kuelezea taarifa mbalimbali ambazo zimejiri, na leo nataka tuanze kuelezea kile ambacho kinaendelea kati ya Kongo, Rwanda pamoja na Marekani. Utakumbuka kwa siku za hivi karibuni, of course tangu mwaka uliopita, yalitokea mapambano ama mapigano kule mashariki mwa Kongo, na mashariki mwa Kongo ni sehemu ambayo ina madini mengi kweli kweli. Sasa pale kulikuwa kuna mgogoro kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakituhumu serikali ya Rwanda inayoongozwa na Paul Kagame kwamba wao ndio ambao wanadhamini M23, na ukiangalia historia unaweza ukasema pengine hoja hizi za Kongo kuishtumu Rwanda kwamba wao ndio walikuwa wanadhamini M23 zina mashiko, kwa sababu kwa mujibu pia wa ripoti ambazo tuliziona za Umoja wa Mataifa walisema Rwanda ndio ambao wanawadhamini M23, lakini hata Marekani nao pia walisema wazi kabisa kwamba Rwanda ndio ambao wanawadhamini M23. Kwa hiyo hali mashariki ya Kongo sote tunafahamu haikuwa nzuri sana. M23 wakachukua maeneo mengi kweli kweli, na maeneo ambayo walikuwa wanawachukua wao yalikuwa ni maeneo ambayo yana utajiri mkubwa wa madini. Baada ya hapo Tshisekedi akasoma gap ama akasoma ramani akaona jeshi langu la Kongo ni dhaifu, na ni sahihi kabisa, jeshi la Kongo ni dhaifu kwamba haliwezi kukabiliana na makundi mengi ya waasi. Sisi tunaifahamu tu pale M23, lakini kuna zaidi ya makundi 100 ya waasi ambao wanafanya shughuli zao. Kwa hiyo baada ya hapo alikuwa na option mbili. Mwanzo alikuwa anazungumza na Urusi, baadaye akazungumza na Marekani. Sasa taarifa ikufikie kwamba Kongo itakuwa inalindwa na nchi ya Marekani, kwa maana ya kwamba sehemu zile ambazo zilikuwa na machafuko, nazungumzia mashariki mwa Kongo, na nikimzungumzia mashariki nazungumzia maeneo ya Goma Kusini, ambapo ni karibu kabisa na mpaka wa Rwanda. Unajua kuna mtu anaweza akasema, nyie Day 2 News vipi? Mnaihusishaje Rwanda hapa licha ya ripoti za Umoja wa Mataifa? Hata hiyo sehemu ambayo kuna machafuko ndo mpaka wa Kongo na Rwanda, eneo la Kivu, si ndivyo bana? Sasa mara baada ya Kagame, I mean Tshisekedi kuona kwamba uwezo wa jeshi langu la Kongo ni mdogo kwa sasa, akapima Jumuiya ya Afrika Mashariki, EAC, East African Community, inaweza kumsaidia nini? Akaangalia hawa East African Community pia wana changamoto zao nyingi, na vimefanyika vikao, tunaona Dar es Salaam, Nairobi, lakini havikusaidia. Akawaangalia SADC, hakuna msaada. Kwa hiyo akapiga mahesabu tu, SADC hakuna msaada, jeshi langu la Kongo ni dhaifu, Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC pia hakuna msaada, nitafanya nini? Akawa anamwangalia Mrusi na Marekani kwamba ajiunge na nani ili awe salama. Kwa hesabu za kawaida, kwa jinsi ambavyo Urusi wamejipambanua Afrika, wanaonekana ni wazalendo, wenyewe wanagawana faida sawasawa na maslahi ya Afrika. Lakini kama Tshisekedi angechagua Urusi ingekuwa ni vita kubwa, kwa sababu Marekani asingekubali pale. Marekani angemtumia Rwanda ambaye ni mtoto wake kipenzi Afrika Mashariki, kimtoa Kenya, kuweza kuleta hali ya machafuko pale. Lakini Tshisekedi akatumia akili, akaamua kwa situation iliyopo, japokuwa ni kweli rasilimali za Kongo zinaenda kupotea na zinapoteaga siku zote. Yaani unajua lazima tuweke hapa vitu sawa kwamba alichokifanya Tshisekedi kwangu mimi naona ni sahihi, kwa sababu hakuna namna. Rasilimali za Kongo hazijaanza kuibiwa leo, zinaibiwa tangu karne ya 20. Sasa mnaibiwa rasilimali wa Kongo na wakati huo tena hamna amani. Si bora mchague kwamba waendelee kutuibia rasilimali lakini tuwe na amani? Ndicho ambacho amekifanya Tshisekedi, kwa sababu amekubali kusaini mkataba na taifa la Marekani, ambapo sasa rasmi Marekani wamesema wanaenda kuilinda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na wanachokifanya ni kwamba watalinda yale maeneo yote, lakini Kongo watakuwa wanatoa madini kwa makampuni ya Marekani, kwa maana ya kwamba kule sehemu za mashariki sasa makampuni ya Marekani ndiyo ambayo yatakuwa yakipata leseni za kuchimba madini, na mara baada ya hapo madini yale yakishachimbwa mashariki mwa Kongo, kwa sababu ni karibu na Rwanda, yatakuwa yanaenda kusafishwa Rwanda na kwenda kuanzia masoko ya kimataifa Rwanda. Kwa hiyo unaweza ukaona ni winning winning situation, na ndio maana Kagame amekuwa mkweli, akaona alikubali hili, kwa sababu moja kati ya faida ambazo Rwanda walikuwa wanapata kutokana na M23, M23 walikuwa wanamiliki maeneo mengi mashariki ya Kongo, ni maeneo ambayo yana madini. Kwa hiyo walikuwa wakichukua madini wanapeleka kule Rwanda, biashara inafanyika, watu wanaishi. Sasa ukitaka kumchomoa Rwanda kwenye ile biashara hawezi kukubali kwa maslahi yake. So kinachotokea ni nini? Umetengenezwa mkataba ambao ni winning winning, kwamba Kongo wewe utakuwa na amani, machafuko hayatakuwepo kwa sababu tayari Rwanda kashadhibitiwa na Marekani ambaye ndo alikuwa mfadhili mkuu wa M23 kwa mujibu wa ripoti za Umoja wa Mataifa na kwa mujibu wa ripoti ya Marekani.
Sasa kama Rwanda kadhibitiwa, lazima aulize faida yangu itakuwepo? Faida yake inakuwepo kwa sababu madini haya yakishachimbwa mashariki mwa Kongo yatakwenda kusafishwa Kigali, Rwanda, na biashara itaanzia Kigali, Rwanda. Kwa hiyo Kongo atapata faida, Rwanda atapata faida na Marekani watapata faida. Ingawa nimeona wakosoaji wengi wa Tshisekedi wamesema wanaona kama nchi imemshinda hivi, wanaona kama amekosa ubunifu hivi, wanaona kama wanaonewa hivi, lakini ukijaribu kuangalia kwa wakati mwingine unaweza ukamuelewa Tshisekedi kwamba hakuwa na namna. Kuna mtu anaweza akasema Zungu, vipi Urusi? Urusi imeshindwa kuisaidia Kongo. Urusi inaweza kuisaidia Kongo, ila Kongo hawakutaka kusaidiwa na Urusi kwa sababu wenyewe walichagua, walikuwa na option mbili hapa duniani. Ili uwe salama wewe kama ni nchi ya Kiafrika ni lazima uegemee mashariki au magharibi. Kwa maana ya kwamba ukiegemea mashariki ndo tunazungumzia viongozi kama wakina Traore hawa, kina Doumbouya kule Mali, kwa maana ya kwamba ni marafiki wa Urusi, huko ndo mashariki, kwamba wanalindwa na Urusi. Ndio maana Burkina Faso ya Traore mpaka leo ina survive. Ukiegemea magharibi, maana yake wewe upo kwa ajili ya Marekani na utakuwa unalindwa na Marekani. Kwa hiyo walichoamua Kongo kwa situation na diplomasia ilivyo, wameona waegemee Marekani, walindwe na Wamarekani, lakini Marekani anapata faida. Hamlindi Kongo bure Marekani, anamlinda kwa faida ya madini yake yanayopatikana kwa kiasi kikubwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunazungumzia majimbo ya Kivu. Kwa hiyo taarifa ikufikia kwamba deal done, hakutakuwa tena na mapigano kwa sasa kati ya M23 na majeshi ya serikali. Corneille Nangaa, kiongozi wa vikundi vya waasi, naye amekubali kabisa kuhusiana na huo mkataba, lakini utakumbuka kwamba kabla hata Kongo hawajasaini huo mkataba, hali ilikuwa ni mbaya kweli kweli kati ya serikali pale Kongo, kwa sababu rais mstaafu Joseph Kabila alisafiri mpaka mashariki mwa Kongo na akaenda kukutana na vikundi vya waasi na kuzungumza nao. Yaani rais mstaafu anaenda kuzungumza na waasi na anapokewa kama shujaa. Wakati huo rais Tshisekedi yeye hajawahi kwenda kuzungumza na waasi na waasi wanamdharau. Kwa hiyo watu wengi wakaona kama Tshisekedi anatumika ama inakuwaje, ama I mean, not Tshisekedi, wakaona kama Kabila anatumika ama inakuwaje. Lakini ili kulielewa hivi pia nikupe nyama nyingine, ni kwamba huyu Corneille Nangaa ambaye ndio kiongozi wa vikundi vyote vya waasi pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kabla ya kuhamia kwa waasi, yeye ndo alikuwa mkuu wa tume ya uchaguzi Kongo. Na huyu Corneille Nangaa ambaye sasa hivi ndo mkuu wa vikundi vya waasi Kongo, yeye ndiye ambaye alikuwa mkuu wa tume ya taifa ya uchaguzi na aliratibu mipango yote ya Tshisekedi kuingia madarakani. Lakini walikubaliana hivi, ngoja nikupe fact uweze kujua Kongo kuna shida gani. Kabla Tshisekedi hajaingia madarakani, Kabila ndiye alikuwa ni rais. Kwa hiyo Kabila akamkubalia Tshisekedi kwamba na kuingiza madarakani, wewe ndiye ambaye utakao unanirithi. Na mkuu wa tume ya uchaguzi atakuwa ni Corneille Nangaa, atafanikisha mchakato wote wa wewe kuingia madarakani. Ila ukishaingia madarakani, nahitaji kitu kimoja, waziri mkuu nimtoe mimi. Yaani waziri mkuu atoke kwenye timu ya Kabila, sio timu ya rais aliyopo Tshisekedi. Tshisekedi akakubali, akamwambia hakuna shaka, tuhakikishe mimi naingia madarakani. Baada ya Tshisekedi kuingia madarakani, akakataa mpango wa Kabila kumtoa waziri mkuu ambaye anatokea upande wa Kabila. Na ndio maana unaona ukifuatilia historia, Tshisekedi alipoingia madarakani, baraza la mawaziri lilichelewa sana kuundwa kwa sababu alikataa kabisa mpango wa Kabila. Kwa hiyo mara baada sasa ya kukataa mpango wa Kabila, Corneille Nangaa anajitoa kwenye tume ya taifa ya uchaguzi Kongo, anaenda kuungana na waasi ambao wanasapotiwa na Rwanda. Kwa hiyo tatizo likaanzia hapo, mashariki ya Kongo kukafukuta. Hii ni kwa sababu tu ya aina ya madaraka. Watu wanaweza kusema kuna madini sawa, lakini kwa nini vita imerindima kule? Kwa sababu watu wamegeukana. Kabila alimuingiza madarakani Tshisekedi kwa makubaliano ya kwamba wewe utakuwa rais ila waziri mkuu nitamtoa mimi. Tshisekedi alivyoingia akaona sintani, waziri mkuu nitamchagua mimi, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya Kongo waziri mkuu ni mtu ambaye ana nguvu kubwa mno, yeye ndiye ambaye ana control baraza lote la mawaziri. Kwa hiyo alivyopiga mahesabu mwanaume Tshisekedi akaona wewe waziri mkuu atoke kwako ambaye ni nafasi muhimu na mtu muhimu sana kwenye serikali, akasema hapana, hii inakugeuka, waziri mkuu namchagua mimi. Baada ya hapo Kabila na timu yake wakaona tumekuingiza sisi madarakani afu unatuzingua. Corneille Nangaa alikuwa mkuu wa tume ya taifa ya uchaguzi Kongo ambaye ndio alimuingiza Tshisekedi madarakani, akachomoka akaenda kuungana na M23 na akawa mkuu wa makundi yote ya waasi. Picha likaendelea, Kabila naye akaenda kule kuwatembelea M23 na makundi mengine ya waasi. Kwa hiyo Tshisekedi alikuwa amewekwa kati, alikuwa hana cha kufanya zaidi ya kuchagua option ya taifa moja makini ambalo litamlinda, na kwa mujibu wa torofi yao na vitu vyao vya kijasusi nadhani wameichagua Marekani. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho kitatokea, lakini Rwanda wamekubali, na mikutano hii ilifanyika kimkakati sana, kwa sababu kama unakumbuka mwanzo wa mikutano ilifanyika Qatar. Qatar ni nchi ambayo inapatikana Mashariki ya Kati, na pale Qatar Mashariki ya Kati, Qatar Mashariki ya Kati na Saudi Arabia ndo mtoto pendwa wa Marekani. Kwa Marekani akachukua ule mkutano wa Rwanda na Kongo akapeleka Qatar, ambako Qatar ni mtoto pendwa wa Marekani. Lakini usisahau kwa Afrika Mashariki mtoto pendwa wa Marekani wako hawa wawili, Rwanda pamoja na Kenya. Kenya is number 1, then Rwanda number 2. Ni mtoto kipenzi wa Marekani kwa maana ya kwamba Rwanda. Kwa hiyo yeye Marekani alikuwa anacheza dili ambalo Jumuiya ya Afrika Mashariki wameshindwa kulifanikisha. Muda Marekani kamaliza tu kwa muda mchache. Jumuiya ya Afrika Mashariki ilifeli kumkutanisha Tshisekedi na Kagame, wakae chini, wapatane, waelewane, wananchi waishi kwa amani. Jumuiya ya Afrika Mashariki imefeli, haijaweza kufanya hivyo. Kikao cha mwisho kilichofanyika Dar es Salaam tuliona kile ambacho kilitokea. Kikao cha Nairobi tuliona kile ambacho kimetokea. Na watu wakawa wanailaumu Jumuiya ya Afrika Mashariki, wanasema mbona kama haina meno, inashindwa kutuliza huu mgogoro kati ya Rwanda pamoja na Kongo, licha ya ushahidi ambao Umoja wa Mataifa umesema Rwanda inahusika, Marekani wamesema Rwanda inahusika. Kongo kaona hebu niende SADC, kama hawa EAC wameshinda, niende SADC. Na wameshindwa, na ndio umeona vikosi vya Afrika Mashariki, vikosi vya SADC vinaenda Kongo kwa maana ya majeshi, lakini bado hali ni ile ile mpaka Marekani ambapo ameingia kati. Sasa tuone jinsi ambavyo itakuwa, lakini hii ni funzo pia kwa jumuiya yote ya Afrika Mashariki. Je, tuna meno? Tuna meno ya kutosha ya kuuma katika ugomvi wetu sisi na sisi? Je, kwa nini jumuiya ya Afrika Mashariki ilifeli kumkutanisha Kagame na Tshisekedi, alafu Marekani amefaulu tena ilivyodharau? Huu ugomvi ni wa Afrika Mashariki, hizi nchi za Afrika Mashariki, basi wakutane kwenye nchi moja ya Afrika Mashariki, labda Dar es Salaam Tanzania, Nairobi Kenya, si ndio? Wameenda kukutana Mashariki ya Kati, Qatar bro, Qatar. Ni dharau na ni aibu pia kwa jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa sababu kuna kufeli kwa diplomasia. Hata kama Marekani alikuwa ameingilia kati, mkutano wa upatanishi kati ya Kongo na Rwanda ulitakiwa ufanyike katika moja ya nchi za Afrika Mashariki kwa heshima ya jumuiya, unatupelekea Qatar. Na jumuiya ya Afrika Mashariki ilifeli kwa sababu walishindwa, kama nilivyokuambia, kukutanisha uso kwa uso Kagame na Tshisekedi. Ila Qatar wameweza kwa msaada wa Marekani. Hapa ni Day 2 News, tukasema tukujuze hali halisi jinsi mambo ambavyo yanaendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuchambue pamoja hapo chini, usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Mimi naitwa Official Zungu, nyuma ya kamera ni Amos Multimedia. Hii ni Day 2 News. Day 2 News.
We enlighten the dark side.